Mazimba mnatakiwa mtoe chada. Hawa mapromota wa kiboya.
Moja ya jambo ambalo umekuwa unalalamika sana ni uwekezaji, wawekezaji hawawekezi juu yenu.
Hatuna kitu jomba. Hatuna kitu jomba. Nini wewe hujui? Hatuna kitu.
Wewe unahisi kwa nini wawekezaji wamekuwa wazito sana kuwekeza kwenye muziki wa Arusha?
Au unataka tutoe kitu nini tukaombe magari huko kuombaomba? Si maboya? Ni maboya.
Sio kuna tatizo kwenye wasanii wa Arusha?
Hamna tatizo wote, tatizo ipi hiyo?
Okay, kwa mwekezaji ambaye anakusikiliza labda angeweza kukupa tangazo lake ukafanya, Fidovato anahitaji kiasi gani cha fedha ili
Aje sasa tuongee ndo utajua, siwezi kumwambia kwenye TV.
Fidovato unaweza akaja akasema milioni 10.
Siwezi sema hata ni aje tuongee business yoyote. Hata mtu ukienda dukani unaenda dukani. Unajua unakaa mnaongea. Kwa hiyo ndio kitu kaa hiyo jomba. Na wao wajitokeze watupe mashavu. Watudhamini vijana wao.
Makampuni gani labda ungependa kuongea nayo hapo hivi ambayo unaona yana uwezo wa kuwekeza juu yenu?
Kampuni zote, wewe ukishajiita kampuni zote ujue una hela. Unajua uruhusiwi kufungua kampuni bila akaunti yako kuangalia uko vizuri. Kwa hiyo kampuni zozote ambazo zinaweza kusaidia mziki wa Arusha na kuwapa vijana wajitokeze. Hilo tu. Kwa hiyo ndio hivyo jomba.